Naomba nikusomee barua ya Humphrey Polepole ambayo imeibua hisia na gumzo kubwa sana mtandaoni siku ya leo, na imepata maswali mengi sana barua hii. Nitaanza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ikulu Dar es Salaam, Tanzania, Julai 13 mwaka 2025. Ya taarifa ya kujiuzuru nafasi ya ubalozi na nafasi ya uongozi wangu wa umma. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na unyenyekevu naomba kutaarifu kuwa nimefikia uamuzi wa kujiuzuru nafasi yangu ya uongozi wa umma nikiwa balozi mkuu wa kituo cha uwakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Havana, Cuba, pamoja na uwakilishi wa eneo la Karibe, Amerika ya Kati na nchi rafiki za Colombia, Venezuela na Guyana. Uamuzi huu si mwepesi, bali unatokana na tafakari ya kina juu ya mwenendo wa uongozi katika nchi yetu, uzoefu wangu kama mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo alihudumu kwa Novemba 2020 mpaka Machi 2022 na hatimaye akawa balozi katika vituo vya Lilongwe, Malawi, ambayo ilikuwa ni Machi mwaka 2022 hadi Aprili mwaka 2023 na Havana, Cuba, ambayo ilikuwa ni 2023 Aprili mpaka Julai 2025, ambayo ndio leo hii ameandika barua hii. Akaendelea kuandika akisema kwamba Mheshimiwa Rais, nilipokea kwa heshima kubwa uteuzi na dhamana ulionipa kama mwakilishi wa nchi yetu katika ngazi ya kimataifa. Niliamini na ninaendelea kuamini lilikuwepo kusudi la kazi muhimu ya kuyashika, kuyasimika, kuyasimamia, kuyaimarisha na kuyaendeleza maslahi mapana ya nchi yetu katika maeneo ya uwakilishi ambapo ulinipa dhamana ya kuyasimamia. Ni heshima kubwa na isiyopimika kuaminiwa kuwa mwakilishi wako, nchi yetu, taifa letu, wananchi na mamlaka ya nchi. Kwa hili nasema asante. Lakini Polepole akaendelea kuandika akisema, hata hivyo, kwa muda wote wa kuhudumu ndani na nje ya nchi, nimefuatilia kwa karibu na kushuhudia kwa masikitiko makubwa mwelekeo wa uongozi usiojielekeza ipasavyo katika kusimamia haki za watu, amani na kuheshimu watu, kufifia kwa dhamira ya kweli na uwajibikaji wa dhati wa kushughulikia kero za changamoto zao, utekelezaji wa majukumu ya msingi ya serikali kwa ajili ya ustawi wa wananchi. Mambo haya yanateteresha maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya yote yamezidi kunifanya nikose amani ya moyo na imani katika uongozi niliopo ndani yake sasa. Mheshimiwa Polepole akaendelea kusema kwamba matukio ya hivi karibuni ya wazi ya kukiuka misingi, utamaduni na desturi za Chama cha Mapinduzi CCM, hususan katika mchakato wa uteuzi wa wagombea ndani ya chama ambao kwa kila awamu huwa msingi wa kuihusisha chama na fursa ya kufanya mageuzi ambayo kwa pamoja hukipa chama sura ng'aavu mbele ya umma kabla ya uchaguzi. Desturi hii ya kufanya mageuzi ndani ya chama imekuwa nguzo muhimu ya ukubalifu na ushindi wa CCM mbele ya umma. Imekuwepo kauli maarufu ambayo ya CCM isemayo chama kwanza, mtu baadaye. Mwanzoni mwa mwaka huu nilipoona kauli hii inafanyika vinginevyo, nimejiuliza mara kadhaa, ni maslahi ya nani yanayopiganiwa wakati huu? Mtu, kikundi au chama au taasisi? Akauliza. Kisha akaendelea kwa kusema kwamba kwa kuwa siwezi kuendelea kuwa sehemu ya uongozi usiohamasika na utii wa misingi ya kikatiba ya nchi na chama hiki, haki, maadili, utu, uwajibikaji kwa wananchi, nimeamua Kwa hiari yangu kujiuzuru nafasi yangu ya uongozi na utendaji serikalini. Nitaendelea kuwa mwanachama wa CCM wa kawaida ambaye nitakuwa mzalendo na raia mwaminifu wa taifa na nchi yetu. Ninamwamini Mungu wa mbinguni na ninahamasika na tumaini kuu kwamba siku moja nchi yetu itaongozwa kwa misingi ya haki, maadili, usimamizi thabiti na miiko na nidhamu ya uongozi, dhamira njema, siasa safi, uongozi bora na hofu ya Mungu. Mheshimiwa Rais, ninashukuru kwa fursa ulionipa. Naamini historia itatoa tafsiri sahihi ya hatua hii. Kwa heshima kubwa. Kisha akaandika sahihi yake na jina lake kwa chini, Humphrey Harrison Polepole. Akaandika nakala, Katibu Mkuu, Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dodoma. Na mwisho wake akaweka picha yake. Sasa comments ni nyingi sana, ukitoa hilo pia chini ya comment hii pia alisindikiza kwa jina akiwa ameandika kwamba kwa imani yangu, kwa hofu ya Mungu nilionayo, kwa misingi ambayo nikakuzwa nayo na kujifunza, na kwa itikadi ambayo ninaiamini, imenibidi kufanya uamuzi huu. Historia itatoa tafsiri sahihi ya uamuzi wangu. Mungu awabariki. Hata hivyo komenti ni nyingi sana kama ambavyo nimekuambia. Mpaka sasa nasoma posti hii ina dakika 41, naona comments zaidi ya 1800. Manake comments ni nyingi sana ambazo wadau mbalimbali wanaonekana kuzungumza hapo, wengine wakipongeza uamuzi wake, lakini wengine wakikosoa wakidai kwamba ni kama vile anaikiuka misingi kama ambavyo yeye mwenyewe anasema. Na alichokuwa anadai hapa ni kwamba anasema kwamba ni kama vile uongozi unakiuka misingi. Kwa mujibu wake ni uongozi unakiuka misingi ya maendeleo. Anasema kwamba ni kama vile kuna maslahi ya nani yanayopiganiwa wakati huu, mtu, kikundi au chama au taasisi. Na kiukweli anasema kwamba ataendelea kuwa mwanasiasa wa CCM wa kawaida, mzalendo na raia mwaminifu kwa taifa na nchi yetu. So iko hivyo. Niambie mtazamo wako uko vipi juu ya kile ambacho Polepole anakizungumza. Na kukumbusha tu kwamba alikuwa ni balozi wa Tanzania nchini Cuba huko ambako amehudumu tangu mwaka 2023 mpaka leo hii anajiuzuru. Na kukumbusha tu ili uendelee kuwa wa kwanza kujionea mengi ambayo yanaendelea, make sure unafuatilia kupitia chaneli hii ya Master Jimmy.